Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na hii ni video ya mwanadada Zuchu. Juzi niliweza kukuletea ilikuwa ni video ya Zuchu alikuwa amelala kitandani na nini. So hii pia ni mwendelezo wa ile video. So ameweza tena, imeweza kupostiwa hapa na Good People Gang. Zuchu alikuwa hapa, alikuwa akifanyia wimbo wake Tinini ambao kawashirikisha Good People Gang. Unaona bwana. So hapa comment za watu ni nyingi ambapo kama huyu hapa anasema kwamba Zuchu ana mwili mzuri, anasema kwamba wa unene, kwamba Zuchu ana mwili kwamba Zuchu ana mwili wa unene, suni atafutuka atakuwa kama pipa. Nilikuwa nadhania Zuchu ana mwili mzuri wa unene, kumbe Zuchu ana mwili wa unene, suni atafutuka atakuwa kama pipa. Huyu akasema kwamba hatutaki inzi huku, anasema naona mmeanza kuja na fake account zenu. Huyu akasema kwamba kwani akinenepa atakuja kukuomba kula kwako, kwamba atakuja kuomba kula kwako, kaweka emoji ya kuuliza. Kwa sababu kwamba tena afukuza kabisa watu kama hawa, piga block. Akasema pia kwamba wewe mjinga kweli, mbona anampata kwenye peji yake vizuri tu. Huyu akaja akasema pia kwamba ndo uende kule sasa ukaandike kwamba ndo uende kule sasa ukaandike kule. Anasema umeona kule haposti kitu, ndo mnaanza kuja huku na fake account zenu. Kama unajiamini kweli, tumia account yako original. So huyu hapa sijui anafikiria huyu ndiye atakuwa ni nani huyu? Labda atakuwa ni Alia. Atakuwa ni nani? So watu wanasema bwana, tumia account yako original. Yakasema pia kwamba watachukia wote, mtabaki, kwamba watakuchukia wote, nitabaki mimi na wewe tu. Huyu akaja akasema na mimi nitabaki naye, kwa sababu kwamba na mimi niko hapa, kwa sababu kwamba na mimi msinisahau jamani, kwa sababu kwamba na mimi pia. Huyu akasema pia kwamba hivi nani anaonaga vimacho vya Zuchu vilivyo sexy jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu, mashabiki zako tunasema ukirudi kwa Diamond Platnumz tunakukataa. So ni mashabiki zake wanasema kuwa Zuchu akirudi kwa Diamond Platnumz wanamkataa, kwamba huyu sio mwana huyu. Kwa sababu kama mapenzi yake anakuhusu nini? Anasema wewe kama ni shabiki yake fanya kile ambacho anasema wewe kama ni shabiki yake fanya kile ambacho anakipenda. Naona bwana. So huyu hapa anasema mapenzi ya Zuchu hayamuhusu. Kama kweli ni shabiki kindakindaki basi atakuwa anafanya kile ambacho star wake au mtu anayemfuatilia anakipenda au anakifanya. Kwa sababu kwamba you are really a star. Huyu akaja akasema still dominating even in your silence, kwamba bwana Zuchu still ana dominate, kwamba bado anatawala licha ya kwamba haposti chochote kwenye akaunti yake, amenyamaza na nini, lakini still huyu hapa anasema still ana dominate, still anatawala. Kwa sababu kwamba my favorite song Tinini, mashallah kipenzi changu Zuchu. Kwa sababu kwamba Zuchu kuwa makini na mashalavu. Huyu akaja akasema mbona, kwa sababu kwamba sinichi sana yule, kwa sababu kwamba nyosha maelezo. Yakasema kwamba huwezi elewa wewe sio Zuchu. Kwa sababu kwamba kwa kifupi Zuchu amezungukwa na fake and toxic people. I say, anasema the real ones are her family basi. Kwa sababu kwamba sio huyu tu, awe makini sana na Ricardo Momo, anaonekana ni mnafiki sana yule, na anajua kila siku na anajua kila kitu kinachoendelea. Kwa sababu kwamba achane tu na Diamond Platnumz ndo atapata amani, maana huyo ndio chanzo cha hayo yote yanayoendelea. Yakasema pia kwamba nakwambia akianzia na huyo bosi wake eti ni mpenzi. Anasema kwamba mtu anakukosea alafu ukimwambia anakuwa ni follow na kutengeneza drama around your name. Yakasema pia kwamba yeye akiamua sisi tupo nyuma yake, ila sio kumforce, aamue mwenyewe. Yakasema pia kwamba ila aliye unfollow mwenzie si ni Zuchu, alafu yule ndo akaja kumalizia tu. Kwa sababu kwamba tutamforce maana moyo wake umeshindwa. Huyu akaja akasema kwamba huo ni umama. Huyu akasema pia kwamba Ila wewe kwa maisha kwamba ila wewe kwa Mashalavu inakuhusu, mchawi mkubwa. Akasema pia kwamba hajamwunfollow Zuchu, ndo kamblock na amewablock wote ile familia. Yakasema kwamba ndo uje na fake account Wesinichi anasema ukishaona watu wamegombana wewe huwa unachagua upande kwenda, kwamba upande kwenda njoo na akaunti yako. Sijui huyo anamuhisi ni nani. Kwa sababu kwamba kwani Zuchu bwana Zuchu bwana yetu au vipi? Anasema hebu niache kama wewe shabiki na mimi ni shabiki tu. Yakasema kwamba sasa wewe kinakuuma nini? Anasema mimi kumpa warning kuwa achunge, awe makini na Mashalavu. Yakasema kwamba sawa, ya nini sasa? Acha kutumia account fake, wewe snitch tu. Anasema hatukutaki huku, huku ni good people only. Kwa sababu kwamba unatumia fake account sababu ni snitch mzuri tu. Anasema muone kwanza, najua ni Mashalavu, umekuja na fake account. Mbona umeniblock kwako sasa hivi? Huyu akaja akasema kwamba he had unfollowed before getting blocked. Kwa sababu kwamba na Zuchu ndo alianza kumunifollow yeye Diamond Platnumz, alafu Diamond yeye ndo aka munifollow. Anasema lakini watu wanajua kuwa Diamond ndo amemunifollow Zuchu, then Zuchu ndo akamunifollow. Yakasema pia kwamba achana naye yule, ndo maana alishindwa kumrudisha mke wake Malaika Cutie. Yani familia ya Mondi bwana wana roho mbaya sana. Anasema kwamba wana roho mbaya sana, ndo maana hata Mobeto walimfanyiaga vile, familia yote ina roho ya kichawi. Huyu akaja akasema pia kwamba yani familia yote kama iko mimi tayari nishaanza kwamba yani familia yote kama hiyo mimi tayari nishaanza kuichukia sana. Mtoto wao asiwe na girlfriend, wote ndo kwamba wote ndo wanapenda juu, yani wanajua jinsi mtoto wao anachezea wanawake, na wao pia ndo wanafanya hivyo hivyo. Anasema kwamba sisi tuko hapa. Sijui ana maana gani.